Mtazamaji wa vipindi vya Mkulima Smart kutoka Dodoma, tunataka tukuelezee kwa ufupi keji tunazotengeneza. Keji tunazotengeneza zinakuwa zina mifumo au maeneo au mambo makuu matano tunayozingatia ili wewe mfugaji uweze kupata faida na uweze kuongeza tija katika ufugaji wako wa kuku. Mfumo wa kwanza tunaoweka kwenye cage ni mfumo wa maji, yaani nipple drinking system. Kama unavyoona mfumo huu wa maji, huu mfumo ndo tunauweka kwenye cage, na huu mfumo unasaidia sana kupunguza magonjwa ya kuku. Kwa nini tunapunguza magonjwa ya kuku? Kwa sababu kuku akija akidonoa hapa, akinywa maji, kama ana ugonjwa, labda ugonjwa wa mafua, hawezi kumwambukiza kuku mwingine, maana akishakunywa anaondoka na vimelea vyake, na kuku yule ambaye hajaathirika anakunywa maji bila kupata shida. Lakini mfumo wa pili tunaouweka kwenye cage ni mfumo wa chakula, ambapo mfumo huu tunatumia gata za kawaida za maji, yale makingio, ambazo hizi gata zinasaidia kuku aweze kula chakula kingi cha kutosha na aweze kuokota zile nutrients zote zilizopo kwenye chakula. Na huu mfumo wa chakula unasaidia mfugaji kupunguza upotevu wa chakula. Lakini huo mfumo unamsaidia kuku kuweza kula chakula, kama ni mahindi, umeweka dagaa, umeweka uduvi, umeweka mtama, uwele, basi kuku atakula huo uwele, mtama, na akishiba anarudisha kichwa chake nyuma, kuku mwingine anaingia anakula. Lakini mfumo mwingine tunao include kwenye cage ni mfumo wa mayai, kwamba kuku akitaga mayai, wewe mfugaji uweze kuokota yale mayai kwa kutumia muda mfupi, lakini hayo mayai yawe katika ubora, mayai yawe yasiweze kuvunjika, yasiwe na crack, na yale mayai yanakuwa hayana uchafu, kwa sababu yai likitagwa linatiririka moja kwa moja kuja sehemu ya kukusanyia hayo mayai. Lakini huo mfumo wa mayai unasaidia pia kuku wasiweze kuanzisha tabia mbaya za kudonoa mayai, maana yale mayai hawatakutana nayo popote pale. Lakini mfumo mwingine tunaouweka ni mfumo wa kukusanya mbolea au kinyesi cha kuku, kwa sababu tunajua kuku akiweza kula kile kinyesi chake kuna uwezekano mkubwa sana wa kueneza magonjwa. Sasa tunachofanya, tunaweka mabati ya mwanga ambayo ni rahisi kukusanya ile mbolea na kwenda kumwagwa sehemu husika, lakini vile vile kumsaidia kuku asiweze kula kile kinyesi chake au kuweza kulalia kile kinyesi na baadaye kikaleta madhara. Lakini mfumo mwingine tunaouweka ni mfumo wa umeme, ambapo sasa hii ni option. Wewe mfugaji kama una umeme na unahitaji, basi tunaweza tukakuwekea mfumo wa umeme ambao utasaidia kuweka alarm system kwa ajili ya usalama, lakini vile vile kwa ajili ya kuongeza joto kwenye banda ili kufanya brooding, maana tumesema vifaranga wanalelewa kuanzia day 1 mpaka kuendelea. Lakini kitu kingine tunachoweka ni kuwa hizi keji ni movable. Ukipenda tunaweza tukakuwekea matairi, kwa hiyo zile keji ukawa unahamisha kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Lakini hizo keji tunazitengeneza kiasi kwamba hata ukiamua kuhama hilo eneo, basi zile keji unaweza ukazifunga ukahamia eneo lingine. Kwa hiyo wewe mfugaji unaopenda ufugaji wa kisasa, ufugaji bora, basi ukiopti keji tunazotengeneza sisi Mkulima Smart utakuwa umepata faida. Na sisi Mkulima Smart tunasema kilimo mifugo ni biashara.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.